Naomba nikuibie siri hii ambayo imefichika vizazi vingi na imefunuliwa kupitia neno la Mungu. Nisikilizage vizuri. Kuna utofauti mkubwa kati ya Wayahudi na wanadamu wengine kwa asili, na kuna mfanano mkubwa kati ya Wayahudi na wanadamu wengine kiagano. Utofauti uliopo kati ya Wayahudi na wanadamu wengine kwa asili ni huu. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 12, maandiko yanazungumza pale kwamba nitafunga au nitafanya agano na nyumba ya Yakobo au Israeli, na sheria yangu nitaiandika ndani ya mioyo yao. Hawatakuwa na muda wa kufundishana kama walivyofanya kwa Musa na maeneo mengine, bali sheria yangu nitaiandika ndani ya vibao vya moyo wao, ndani ya vibao vya mioyo yao. Nisikilizage vizuri. Wayahudi kwa asili wana utofauti na wanadamu wengine, yani sisi. Wao wana milango saba ya fahamu. Sisi na mataifa mengine duniani watanielewa. Yani nikiongea hivi Wamarekani wananielewa, Waingereza na zile nchi za G7 zile zinanielewa vizuri. Wao na milango saba, sisi tuna milango mitano. Mlango wa sita, siongei mitano, tunaijua yote, tumesoma na mashuleni tumesoma. Mlango wa sita walionao Wayahudi ambao wanadamu wengine hawana ni mlango wa jicho la imani. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 1, Elisha anasema panapo majira kama haya kesho unga mzuri utauzwa kwa shekeli. Hivi unaelewa maana yake? Elisha alikuwa ana jicho la imani lililomfanya kuona kile kitakachotokea kesho kinachopingana na leo. Yaani leo kuna njaa ambapo kwa mfano kilo moja ya unga inauzwa shilingi 45,000, alafu mtu anatokea anasema kesho kilo ya unga itauzwa buku. Hivyo utamuelewa wewe? 1,000 utamuelewa? Ndicho kilichotokea kwa Elisha. Wayahudi wana jicho la imani. Jicho la imani linakupa kuona kile kitakachoendelea kesho. Usichanganye na karama wewe. Kinakupa kuona kwa imani. Yaani kuna vitu unaviona. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa ukiwa na jicho la imani, unayaona yatarajiwayo, unayaona yasiyoonekana. Ndio utamuelewa Paulo anaposema kwenye Wakorintho wa pili 5:7, 5:5, sorry. 5:5, 5:5 mpaka 7. Hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Kwa hiyo kumbe kama hatuendi kwa kuona, jicho la imani linakupa kuona kile usichokiona kwa macho haya yanayoharibika na kufa haya. Ndio Wayahudi wanalo. Na ndio maana 2001 kwenye lile shambulia la Osama bin Laden hakuna Myahudi aliyeingia kwenye lile jengo na wala hakuna Myahudi aliyekufa. Wakahusisha kwamba wanahusika Wayahudi. Kumbe wale watu wana jicho la imani. Kimsingi wana jicho la imani kwa asili. Unanielewa? Yaani wao kwa asili wana hilo jicho la imani. Wana uwezo wa kuyaona mambo ya kesho. Wanaweza kuona kitu kitakachoendelea kesho. Anaweza kuona tatizo la kesho. Myahudi yoyote by nature yuko hivyo. Mlango wa saba mlango wa saba wa ufahamu walionao Wayahudi unaitwa akili ya imani. Pazuri hapa. Myahudi yoyote, wanadamu wote tuna akili zinazofanana isipokuwa Wayahudi. Wayahudi wana akili maalumu na ya kiajabu sana. Mataifa ya magharibi na mataifa mengine yanaelewa, ambayo yamewapa Wayahudi nafasi. Wayahudi wana akili ya ajabu, na akili hii ni kwa sababu ya imani ya baba yao Ibrahim, ambayo kila kizazi kilichotoka ndani ya viuno vya Ibrahim kinakuwa na akili hiyo ya imani. Akili ya imani inazungumzwa kwenye Waebrania 11:3. Inasema hivi, kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno. Kumbe ndani ya imani kuna akili, na akili hii inakupa wewe kufahamu mambo. Na ndio maana Wayahudi wana uwezo mkubwa wa kufahamu mambo. Yaani akili ya Myahudi haihitaji ikae darasani kama wewe.
Yanze kuhesabu level 1 mpaka level 6 na university. Haya majitu yana akili ya ajabu kwa sababu ana uwezo wa kufahamu kitu bila kufundishwa. Naomba nikuulize na unielewe. Teknolojia kubwa zinazoendelea duniani, hasa teknolojia ya kivita, mwanajeshi atanielewa hivi. Wanajeshi wote mahiri duniani na makomando wote wamesoma kule Israeli au Marekani, kwa sababu kule wako Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu yale majamaa yana kitu kinaitwa reconnaissance skills by nature. Hey! Hey, mwanajeshi atanielewa hapo. Yako hivyo haya majitu. Kwa mlango wa 7 ni mlango wa ufahamu, akili inayowapa kufanya mambo na kubuni mambo na kutengeneza mambo. Wewe sasa nisikilizage mwisho namaliza hapa. Sasa huo ni utofauti kati ya Wayahudi na wanadamu wengine kwa asili. Mfanano uliopo kati ya wanadamu wengine, mfanano uliopo kati ya Wayahudi na wanadamu wengine kiagano ni huu: kwa njia ya Yesu Kristo tunaunganishwa kuwa uzao wa Ibrahimu. Ai! Biblia inasema kwenye Wagalatia 3 inasemaje pale? Inasema ili kwa njia ya Ibrahimu baraka iwafikirie mataifa yote kwa njia ya imani. Ina maana kuna baraka iliyofungwa ndani ya Ibrahimu. Kwa njia ya imani katika Yesu Kristo tunakuwa sehemu ya uzao wa Ibrahimu. Tukiwa sehemu ya uzao wa Ibrahimu, maana yake kuna kitu cha Kristo alichokiachilia ndani yetu, alichotupa kama zawadi, kinaitwa Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, anakuwa ni added advantage inayosababisha kuongeza milango miwili kutoka kwenye ile mitano ulio nayo ambayo unayo kwa asili, wenzako wanayo 7 kwa asili. Sisi tunapata milango 7 kwa agano kwa njia ya Roho Mtakatifu, na hapo ndipo macho yako yanaweza kuiona kesho na akili yako inaweza kuwa na akili ya ajabu. Na ndio maana mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwa na ufahamu usio wa kawaida, na atazungumza vitu ambavyo kueleweka vitaelewekaga miaka 3 ijayo. Kumbe alikuwa anamaanisha hivi. Niishia panatosha. Panatosha. Kumbe kiagano tunafanana na Wayahudi kwa njia ya Yesu Kristo kupitia Roho wake. Anatupa mlango wa 6 na wa 7. Hey!